Toka nimeshika dhamana hii nilikuwa naangalia mwenendo wa makusanyo TRA. Kila mwaka mnapanda, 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 na asilimia tuko kwenye 98, 99, baadhi ya mikoa kidogo ndio wako 97. Kwa hiyo na hakika tutakwenda zaidi, lakini kuna mikoa iliyofanya zaidi, wamepita asilimia 100 na wakiwabeba wenzao. Kwa hiyo na hakika target tulioweka tunaweza kuifikia mwaka unaokuja wa fedha. Lakini wapongeze kwamba TRA, ukisikia zamani TRA na kwamba kila mtu alikuwa anataka kwenda TRA, kwa sababu ukikaa TRA miezi mitatu sita, wewe umenona, suti nzuri, unang'ara na hivyo. Lakini sasa ni TRA ya kukusanya kwa ajili ya nchi yetu. Hilo nawapongeza sana, kwa sababu yote tunayoyafanya yote, kwa mfano leo hapa Bariadi na miradi 6 ya kufungua, na yote ni kwa sababu serikali ilikuwa na fedha, tumetawanya fedha za kufanya miradi hiyo. Ni makusanyo ya ndani. Miradi yote tumejenga wenyewe isipokuwa mmoja ndio wa mtu binafsi nilokwenda kufungua asubuhi leo, lakini mitano yote ya serikali. Na hilo sio Simiyu peke yake, ni nchi nzima. Mamiradi mingi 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 yanaendelea. Kuna fedha za mikopo, za misaada, lakini kubwa tunazokusanya ndani. Sana nataka kuambia ndugu zangu, wanangu wa TRA ni kwamba mwanadamu anayejivuna na anayejiamini ni yule mwenye chake. Ni yule mwenye chake. Unacho chako, unajipangia matumizi unavyotaka. Ukitegemea mtu akupe, ukitegemea mtu akukopeshe, hujakaa vizuri, hali haijawa na kuja kukwambia mbele za watu, deni langu hujanilipa, pesa zangu nakudai. Ujana dume wako upo hapo, kesha kushusha, kesha kushusha hadhi, si ndio? Lakini ukiwa na chako unajua vya kujipangia. Ukitegemea msaada, wale wanaotoa msaada dunia yote sasa iko juu chini, mavita, maugomvi, mavurugu, chumi zimeshuka huko, hawafanyi vizuri kama tunavyofanya sisi hapa. Na wale wanaoweza kuresearch huenda wakaresearch Ulaya na Marekani. Sasa hivi hawafanyi vizuri kiuchumi kama tunavyofanya sisi huku. Kwa hiyo hata ndani ya kanda yetu hii East Africa, Tanzania tunafanya vizuri sana. Niwaombe sana sana watoto wangu, wanangu, ndugu zangu TRA, twendeni tukakusanye. Tukusanye kirafiki. Mwigeni bosi wenu huyu, mfupi lakini anafanya kazi vizuri. Nilimwambia Yusuf na kupeleka TRA, mfanyabiashara asende kuwa adui yako, awe rafiki yako. Ameweza kulipa alipe, hajaweza na madeni mwite, kaa naye, zungumza naye kirafiki, muulize unaweza kuanza kulipa ngapi, halafu utanilipa ngapi. Ukimpangia hivyo atalipa, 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 serikali inapata hata kama kidogo kidogo. Lakini ile ya kwenda kumnyang'anya makompyuta, kumnyang'anya vitabu, sio kumfungia ofisi, kufunga akaunti, ile hai. Ila lazima niseme hapa, kuna masugu ambao lazima tufanye hivyo. Kuna wengine wana viburi, lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo inapobidi tutafanya hivyo, lakini kwa kawaida isiwe ndio mwenendo wetu. Tuwaite, tukae nao, tuzungumze nao, ujue tatizo lake ni nini. Wengine hawajui tu, wale watoto wangu wa block, wale block management, mtajua mnapopita pita huko madukani na nini, mwingine anakuuliza, kwani nilitakiwa kufanya hivi? Mwingine, kwani nilitakiwa mimi sijui. Kwa hiyo mnawaelimisha, mnawaelimisha, tunakusanya. Sawa ndugu zangu, lazima tukusanye pesa yetu ya ndani. Huko nje masharti yamekuwa yanaongezeka, yanaongezeka. Leo utachokozwa kwamba oh, Watanzania wasije huku, tumewataka sijui pasipoti zao hawakusema, tumewataka sijui nini hawakutupa. Wataka listi ya pasipoti za watu wangu weza nini? Na kipindi hiki si lazima ujiulize mara tatu. Sasa kama hukupeleka nasema sikupi pesa, usinipe, nitakusanya ndani kwangu. Kwa hiyo lazima tukusanye za ndani. Ndugu zangu wafanya biashara, lazima tulipe kodi. Hakuna nchi inayoendeshwa bila kodi, na kodi ndizo zinazoendesha nchi. Hao wanaoendelea huko na wakatusaidia ni pesa za walipa kodi wao, wamejenga wamenini, zimebaki, tunaomba wanatusaidia. Lakini Tutaomba mpaka lini? Hatuna haja ya kuomba. Wakati mwingine tunafanya kufuru, ndugu zangu. Tanzania hii Mungu katupa madini, katupa bahari, katupa maziwa, katupa ardhi nzuri, katupa kila kitu. Lakini bado tumejikunja hivi, tunangojea mtu mweupe aje achimbe, achukue, apeleke kwao, kiduchu atupe hapa, alafu tunaomba kule anakopeleka. Tunaomba wakati ile pesa ilitoka huku kwetu. Hatuna haja ya kufanya hivyo. Mwanamume mzuri ni yule anaendesha nyumba yake vizuri, eti jamani, yule anayesimama vizuri kwenye nyumba yake ndio unaisikia sauti ya watoto inatoka, dad, baba, nani, kwa jina lolote lile.